Endelea na somo letu, fungu letu kuu limesomwa kitabu kile cha Luka sura ya 21 mstari ule wa 28. Tutatembea katika barabara hiyo, lakini wakati tunatafakari kurudi kwa Yesu mara ya pili, tutaangalia ni kwa namna gani ambavyo Mungu anatutaka watoto wake tuwe tunamsubiri anaporudi mara ya pili, tunajiandaa vipi, tunatengeneza vipi mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kumsubiri Yesu nako kuna password. Pastor Kioko, kuna password. Ukigusa hiyo utajua namna gani ya kumsubiri Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo sura ya 20 na ngapi? Tutaanza kuangalia password hapo za kumsubiri Yesu anaporudi mara ya pili. Sura ya 27 tunamwona mzee wa imani anayeitwa Isaka ambaye alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Ni katika sura hii Isaka anaenda anaona kama kuna dalili za kufikia ukomo wa maisha yake. Pastor Wazoel anamuita mwanawe ampendaye sana Esau. Anamwambia, sasa nikiangalia safari yangu inafika wapi? Mwisho. Sasa kabla sijafika mwisho, sitaki niondoke tu hivi hivi sijaacha kitu. Halo? Wazazi na wazee mlioko hapa na wamama mlioko hapa, wakati unaona jua linazama, halo, usikubali likazama ukaacha mambo tu hivyo. Walionielewa wapunge mkono vizuri. Yaani wakati unaona kwamba sasa hapa ninaishiwa nguvu, mambo yangu hayakai vizuri, hebu ita watoto, ita familia, kaa nao, acha baraka.
Amina.
Acha nini?
Baraka.
Acha baraka. Isaka akamuita Esau akamwambia, njoo nitengenezee chakula kitamu nile, nifanye nini? Nikubariki. Na kwa taratibu za kipindi hicho, ili upate baraka lazima umfanyie baba ka kitu fulani ambako atafanya kitu naye kikubwa katika maisha yako. Hena bantu vedhaha hentasovetanja, tunataka mibaraka ya Mungu, tunataka tufanikiwe, tunataka watoto wetu waishi vizuri, lakini wao kufanya jambo kwa Mungu, hey. Alafu anataka fanya nini? Alafu anataka mashamba yazae, sijui pawe na ndizi, watoto wawe na furaha. Kuna password. Akatoa baraka kwa Esau. Akamwambia, njoo nataka nikubariki. Esau akakimbia porini kwenda kuleta chakula kizuri ampikie baba yake ale. Bahati. Halo? Bahati isivyo bahati. Mama akasikia. Mama alivyosikia akamwambia Yakobo, unashala mwenyewe. Halo? Utabaki mwenyewe, hautapatamo kitu humu. Sasa nikwambie, ingia pale kachukue mbuzi aliyekonda sana ulete tumpikie baba yako akubariki.
Aliyenona sana.
Aliyefanya nini?
Aliyenona.
Kumbe ili upate baraka zilizonona na wewe unatakiwa kuleta vilivyofanya nini?
Vilivyonona.
Yaani mama anamwambia kwa hicho nilichosikia kwa baba yako, akimwambia Esau, kachague mbuzi aliye jamaa naye bila hiana akakimbia akafaa kuangalia hivi ni yupi ambaye ni mzuri, laini, aliyenona, mwenye furaha, ambaye mzee akila kila kitu kilichoko ndani ya moyo wake atakisema. Akaleta na wanasema kwamba jamaa naye na mama yake walikuwa mafundi wazuri wa kupika. Hena bantu hakabia kugera kwa shaho na maharage begeraho na vitungudu bekenja bete kijo hemeza. Wanasubiria watu wale waseme asante. Hata chumvi imewekwa tu ya kugusishwa kidogo mzee. Alafu siku ya siku anapiga kelele, oh, mume wangu anishiga ante ya huna hu, amekimbia huku na huko. Kumbe hakujua siri ya kufanya nini? Ya kupika. Kesho kutwa idara ya kina mama mje hapa mtuonyeshe vitu gani mnavyojifunza huko kwenye idara ya kina mama, hata namna ya kutunza familia zenu. Halo? Halo? Na mkae na hao mabinti.
Muwafundishe namna ya kupika chakula kilicho kitamu. Na sasa ngojeni niwaibie siri hapa, hilo nalo limekuja, hilo na Roho Mtakatifu amelileta sasa hivi. Mkitaka waume zenu wawajali, wawathamini, wawape mahela, wawape manini? Wawashonee na nguo nzuri na viatu vile vya hapa. Mezani hakikisha ni patamu.
Amina.
Unaweka kachumvi kazuri, mdalasini humo, katangawizi safi. Halo? Halo? Yaani usiendi kaduhu sawa dikia kuku. Wakati mwingine kuku nao na wanataka chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume sema amina. Kuna watu wanavunja ndoa zao kwa sababu hawapiki vizuri. Yaani vile dika huo ndo badika. Alafu wanasubiria watoto wao wakubwa wawaje wawasaidie, wawabariki. Twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni. Kumbe moyoni kuna huzuni kwa sababu hajalishwa chakula nini. Simeona hawa wanakwaya waliotoka hapo Dar es Salaam. Nilikuwa naambia Pastor Kioko, begute. Bete yede. Begute, yaani na wachi bigotete. Nitavuka na mimi bijakana. Mbarikiwe sana. Walikuwa na ujasiri huo kwa sababu walikuwa kwa nini? Hapa nimeenda kwenye mambo ya familia na habari ya afya. Chakula kitamu. Yakobo wakatengeneza na mama yake chakula cha namna gani? Kitamu. Kilipofika kwa mzee, akala, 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 akala. Unajua ni katika kula na maono ya baraka nayo yakashuka. Halo? Halo? Maono yakafanya nini? Aegute. Akambariki. Akambariki Yakobo, akabariki kila kitu, akamaliza. Alipomaliza, Esau anakuja huko. Wakati kabla Esau hajafika, akamshika kaka yake hapa, sasa najua bwana wewe una njaa. Una nini? Pastor Kioko asubuhi alisema mtu sina pesa ena oroteve. Yaani mtu ambaye hajabarikiwa akija huko ana hasira zote. Sasa jamaa amekuja uso umekuja bwana, hii, anakuja njaa imemkaba. Jamani, njaa ni mbaya. Njaa ni nini? Mbaya, mbaya. Yaani njaa inashusha hata thamani yako. Jamaa alikusudiwa apewe baraka, amekuja huko na njaa zake, kachakula tu kadogo kadengu, kabakuli haka kamoja kadengu katamu. Hebu sema katamu. Katamu. Kakamsahaulisha Esau kwamba yeye ndiye aliyepaswa kuchukua baraka. Akaona tukasema hivi, bwana nikupa bwana, si utaniuzia uzaliwa wako wa kwanza. Mimi ndo niwe na tamaa kicho kiti cha uzao wa kwanza. Wakati mwingine tunaweza tukafikiri kwamba Yakobo alimdanganya baba yake. Yaani usichukulie katika huo mtazamo ya kwamba Yakobo alikuwa mdanganyifu akamdanganya baba yake. Alikuwa na target. Na nataka kuambia Yakobo hakuchukua uzaliwa wa kwanza kwa kudanganya. Na kama angedanganya asingemwambia Esau kwamba ni upe. Yaani ile alijua kwamba hapa huyu jamaa nikimpatia hii, nimeshamaliza. Halo? Halo? Yaani ile alichukua kama haki yake kabisa. Yaani haki yake akachukua hii bwana. Wewe kwa sababu haujui kucheza na hiyo fursa, mimi ngoja nipite nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo jamaa akala akashiba, akasema kwani uzaliwa kwanza nini? Kwani nini? Hii njaa ndio nayo uzaliwa kwanza, yaani kuwa kaka afu na njaa nini? Nini? Kuwa kaka hapo alafu nina njaa na kufa hapa nini? Potelea mbali, wewe nipe mimi nile, alafu mambo mengine tutajua mbele ya nini? Ambia safi. Bora umeingia kwenye 18 hapa na mimi napita na wewe. Jamaa akabugia Yakobo na chakula kwa baba, akala akafurahi, akaanza kumiminika baraka.
Mimina, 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 mimina. Biblia inasema wakati akili za Esau zinakuja, anaenda kwa baba yake kudai baraka, kile alichoambiwa, jibu aliloambiwa na baba yake, sijabakisha hata huu. Na yeye analia, baba, hata mmoja hujabakisha kwa ajili yangu. Akamwambia, oh, nilimaliza. Halo, nilimaliza kila kwa sababu ya chakula, baraka zote zikaisha. Sasa sura hapa nilikuwa napiga story ya sura ya 27. Sasa ndo tunaanza somo sura ya 28. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 28. Yakobo ameshapewa baraka, amemaliza kila kitu yuko nacho hapo, ametulia. Mwamba huko ameshakasirika, ameshajua hapa sasa huyu jamaa amenidanganyia na kidengu hapa, nimekula hapa, nimeshapoteza kila kitu. Hasira zikamjaa. Sura 28 tutaanza kusoma pale. Anasema, basi Isaka akamuita Yakobo akamwambia, akambariki, akamwagiza, akamwambia. Sikiliza, yani hapo mzee anaendelea kumimina baraka zingine. Akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za watu wa namna gani? Wa Kanaani. Onyo kubwa katika maisha yako, usijichanganye ukaoa kwa Wakanaani. Hilo usijaribu, maana hao watu sio watu wazuri kwako. Kwa hiyo usijichanganye ukajioleaolea tu. Ondoka uende mpaka huko nyumba ya Betheli, huko kwa baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za watu wa namna gani? Kwa Labani. Halo? Halo? Huko uende na Mungu, na Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie na kukuongezea ili uwe mkono wa nini? Uwe mkono wa nini? Uwe mkono wa makabila. Kuna wazazi hapa, badala ya kukaa na watoto wao kuwafundisha maadili mema, wao ndio wa kwanza kuwafundisha habari za kuoana na watu wasio wa imani. Yaani yuko hapo amekomalia, bora tu apate kitu kinachoingia mkononi. Yaani yeye tu hapo amejifungulia tu hapo. Watoto hata akisikia huko, unajua mtoto wako huko aliko mambo yako vizuri, anasema ah, ni mwenye mwenyewe. Halo? Halo? Ninawatia moyo watu wa Vushanje. Tamani sana kijana wako, binti yako kuoana na Mwadventista Msabato. Wakanani hawakuwa watu wa Israeli, na hilo Isaka kwa kuliona hilo akakataa, akamwambia Yakobo, kwa sababu nimewekeza kwako na nataka mambo yako yaende vizuri, uwe baba wa makabila, mkono wako uwe ndio huo mlango, na ili ufanikiwe katika hilo, na ili ufanikiwe katika hilo, huko sio kwako, huko sio kwako. Mabinti mlioko hapa na vijana, ni marufuku na makufuru makubwa sana kurakovoiwarovoirwadu, yaani unaolewa olewa tu huko, ni marufuku. Na huko kwenye makambi haya unaimba ninamsubiri Yesu anayekuja mara ya pili, alafu unaolewa olewa tu, yaani unaolewa olewa tu. Mungu anakuona. Hilo sio la kuchekesha. Tuna wimbi la vijana, yani wanaoa nje ya imani, wanaolewa nje ya imani. Pastor Wazoeli, yaani ukicha tu unasikia asubuhi simu inaingia, mchungaji, unajua kale kabinti kalikokuwa kwenye shule ya Sabato asubuhi, leo ni mke wa fulani huko kameshasalimishwa. Halo? Yaani hiyo ni marufuku makubwa sana. Na kama unataka kuwa mlango wa kuleta baraka katika familia yako, usikubali hiyo biashara.
Kule kwangu nimeshawaambiaje? Nikisikia hiyo kesi, nikisikia nini? Kabla hatujaanza kushughulika na mtoto, tunaanza na baba na mama. Halo? Yaani ili tumfikie huyo mtoto, tunaanza na nani? Kwa sababu mpaka anafika hapo, hukumwambia, hukumwelekeza, hukukaa karibu naye, na hata vilipoletwa pale nyumbani, mbona ulipokea? Si wanaviletaga mnavipokea? Eh? Halo? Si wanakuja huko, kamesha kuja hapo tayari, unajua baba, unajua mama, unajua na wewe wiki nne tayari. Katika makambi haya Mungu anatutaka tuwe waadilifu katika hilo. Isaka anamwambia Yakobo, hapa hautapata mke mzuri, na kwa sababu ninakuwazia mema na hayo mema ninayokuwazia hautayapata hapa. Nenda kwa mjomba wako Labani, huko utajitwalia mke. Na huko ndiko naye alipopatiwa mama yake. Baada ya hapo Yakobo akaondoka mbio akaenda. Na Esau aliposikia hiyo mambo yakawa yakazidi kuwa tafarani, lakini Yakobo akaenda mpaka akafika huko, akakutana na Raheli huko, wakakutana naye, ndipo anamuona Raheli. Biblia inasema alikuwa ni mzuri. Alikuwa ni mtu gani? Hebu sema mzuri. Mzuri. Sitasoma mafungu mengi, nitakimbia kwa haraka haraka. Akakutana na Raheli mtoto wa Labani, binti mzuri. Na alipomuona akasema, hapa kweli baba alinipatia kitu kilicho kizuri zaidi. Ushauri alionipa ulienda vizuri. Na alipoenda akaanza taratibu. Na alipofika akafika kwa Labani akamwambia, bwana nikwambie, nimeona kabinti kako kazuri. Na sasa sitaki tu kujitwalia tu ovyo ovyo tu, ninataka taratibu zote zinazohitajika zifanyike. Hebu nipe kazi ya kufanya ili nimpate nani? Nimpate nani? Kwa sababu ninampenda sana. Somo la leo linasema moyo wako uko wapi? Halo? Yaani somo la jioni ya leo linasema moyo wako uko wapi? Moyo wa Yakobo ukazama kwa Raheli asilimia zote, akaukabidhi pale bila kujali namna gani, bila kujali kitu gani. Akaamua kutoa muda wake, akaamua kutoa rasilimali zake kutumika kwa ajili ya nani? Na kwa sababu Mungu alishaweka baraka zake juu yake kupitia Yakobo, kupitia Isaka, akaweka baraka zake juu yake. Yakobo akamwambia, sasa bwana mdogo, hamna shida. Si Raheli unamtaka yeye. Sasa hapa utatumika miaka mingapi? Yaani hiyo utavinjari na kuvinjari hapa umpate. Jamaa akasema miaka 7 nini? Miaka 7 nini? Hiyo chapu. Akatumika. Akatumika, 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 miaka 7 ikaisha. Na ilipoisha akamwambia, nipe nani? Mke wangu. Makombere akaingia. Kitu gani? Makombere. Akazungukwa. Alipozungukwa, baba yake akamwambia, bwana, haiwezekani, hili jambo halijawahi kutokea hapa kwetu. Mdogo mtu alewe kabla ya dada mtu? Hapana. Kwanza usiku hapo chemba akapewa hapo, wakalala usiku mzima. Asubuhi anaamka anaangalia, hivi ni Raheli? Mbona si yeye huyu? Na ameshalala usiku naye. Akamwambia, huyu hawezi kutoka kwanza kabla huyu hajafanya nini? Hajaolewa. Kabla mzee. Lazima mtupatane. Njoo tupatane niwa. Haya, mra sasa kama unataka saba mingine. Saba? Kwa sababu moyo wake ulikuwa kwa Raheli. Akasema saba ni nini? Kwani saba ni nini? Kwani saba ni nini? Akapambana. Hebu sema akapambana. Akapambana. Sema vizuri, akapambana. Akapambana. Na akapambana. Alipopambana, akamwambia sasa nipe. 10 na ngapi? Miaka 14.
Kwa ajili ya Raheli. Wewe wakuweza unalima shamba hilo hilo miaka 14, umepata mahemba tu piga tu piga piga, unapambana hapo 14. Mzee akamwambia, ah, kama ni hivyo. Akapewa, kwa sababu moyo wake ulikuwa kwa nani? Kumbuka somo la leo linasema moyo wako uko wapi? Moyo wako uko Biblia inasema katika miaka hiyo yote Yakobo alipokuwa akipambana akifuga mifugo ya Labani mjomba wake, hapo nyuma alishakwisha kubarikiwa na Mungu, na Mungu alishamwahidi ya kwamba yuko pamoja naye katika safari yake huko anapokwenda, Mungu yuko pamoja naye. Mungu alinyosha mkono wake kila siku, yani wale kondoo wa Labani ni kuzaa tu, yani ni kuzaa, kuzaa ni kuzaa, kuzaa ni kuzaa. Wakati mwingine ikafikia sasa, kwa bwana, hapa tugawane, tufanye nini? Wakagawana, wewe utachukua rangi hii, wewe rangi hii. Na alipobadilishiwa kwamba wewe uchukua rangi hii, wale waliokuwa wanaangukia kwa Yakobo walikuwa wanazaliwa mara mbili zaidi, mpaka watoto wa Labani wakasema hapa kuna kamchezo, huyu bwana shemeji anatuchezea. Halo. Sasa Yakobo ana wake wangapi? Wawili. Na kila mmoja alipewa na mjakazi wake. Kisa kinaanzia hapa sasa. Mungu, Biblia inasema akafunga tumbo la Raheli. Akafunga tumbo la nani? La Raheli. Alipofunga tumbo la Raheli, yule ambaye hakuwa na mpango naye, Mungu akafungua tumbo lake. Akazaa mtoto wa kwanza Rubeni. Na kwa sababu Lea alijua ya kwamba Yakobo hanipendi, alimshukuru Mungu sana kwa kupata mtoto wa kiume Rubeni. Akashangilia akasema, Bwana amenionekania, amenipatia mtoto wa kiume ili nijijengee heshima, huenda huyu Yakobo atanipenda kwa kumzalia mtoto wa nini? Unajua ni kwa nini? Watoto wa kiume walikuwa na thamani kubwa katika taifa lile, ndio walikuwa warithi na watu wa kumiliki. Kwa hiyo alijua ya kwamba kwa vyovyote vile, kwa sababu Raheli hajamzalia, kwa vyovyote vile huyu, kwa sababu nimempatia mtoto wa kiume, atanipenda sana, atahamisha mapenzi ya dhati kutoka kwa Raheli na kuleta. Hajakaa vibaya, akiangalia bado, mbona haleti yale mapenzi. Akampatia mtoto wa pili, akasema huenda Mungu atazidisha, akampatia na watatu, ili tu Yakobo ampende. Lakini kwenye akili ya Yakobo bado moyo wake upo kwa nani? Biblia inasema ikafikia hatua sasa, Raheli anaangalia, mbona huyu dadangu ananizidi, mbona ananizidi, mbona ananizidi? Akamwambia sasa nipatie mtoto, la sivyo mimi ninafanya nini? Ninakufa, ninakufa. Yaani nipatie mtoto wa kiume, maana nikiangalia na mimi nafanya nini? Akamwambia bwana, kwani mimi ndio Mungu? Mimi nifanye hayo ndio Mungu? Bado upendo wake ulikuwa kwake. Akamwambia bwana, sasa sikiliza, tusifanye mambo yawe mengi. Sio mjakazi wangu hapa, chukua na wewe akupatie mtoto. Akina mama kuweni makini, mna akili zinazoenda mbele, wakati mwingine kurudi nyuma zinakuwa nzito sana. Hello? Hello? Yaani zinaendaga mbele, hazikumbukagi kurudi nyuma. Akamwambia bwana, sasa wewe, nikiangalia hapa nikana kwamba kuna dalili za kuhamisha mapenzi kutoka kwangu na kupeleka kwa nani? Sasa hebu mchukue huyu mjakazi wangu akuzalie mtoto, huenda na mimi nikajijengea heshima kwako, nitajihakikishia kwamba hapa niko mikononi salama. Mtoto. Lea naye akaona akasema, unanikomoa kwa kuzalia na mjakazi, na mimi huyo hapa. Halo? Yaani akawa ni mashindano sasa ya ndugu. Mashindano ya nini? Ya ndugu. Katika hayo yote bado Yakobo moyo wake uko na nani? Ndipo siku ya siku Raheli, Mungu, Biblia inasema Mungu akafungua tumbo la Raheli, Akazaa mtoto wa kiume jina lake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Alipozaliwa Yusufu, akampenda sana Yusufu, akampenda. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, anasema Yakobo akampenda sana Yusufu, akamshonea na kanzu nzuri, kwa sababu moja, ni mtoto wa mke anayempenda sana.
Amina.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Ni kwa sababu ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kiume wa kwanza katika mke anayempenda
sana.
Akampenda sana. Biblia inasema akampenda, akamshonea na kanzu nzuri nzuri. Huko hao wengine hatujasikia sehemu walioshonewa na kanzu nzuri. Zaidi ya yote walikuwa wanapewa tu, nendeni mkachunge, nendeni mkafanye hivi, nendeni, nendeni. Ila huyu alikuwa anakaa na mzee kidogo, wanashauriana, wanapeana akili, wanajadiliana, maana anapendwa sana. Mtoto wa mke apendwaye. Swali, moyo wako uko wapi? Halo? Sikiliza. Wakati Yakobo yuko njiani anaenda kwa Labani, alifika njiani akalala, akakutana na Mungu, wakaongea na Mungu, akapeana ahadi na Mungu, akaweka agano na Mungu wake. Akaweka nini? Akaweka agano na Mungu wake. Fungu lile la 20, sura ya 28. Yakobo fungu la 15 anasema, na tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua hili. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, ndipo lango la mbinguni lilipo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Fungu la 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akanilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka ahadi na Mungu wake, anaweka nadhiri. Na jiwe hili ndilalolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Na katika kila utakalonipatia, hakika nitakutolea wewe sehemu ya ngapi? Ya 10. Akaweka nadhiri, ahadi, maagano na Mungu wake. Na baada ya kuweka nadhiri na agano na Mungu wake na kumwambia Mungu, ni kweli ninaenda huko, nikirudi ukinifanikisha katika mambo yangu yote hayo, utakaponitendea haya yote, utakuwa Mungu wangu. Moja, mbili, kila nitakalolipata hayo yote, kila kwenye viazi, kila kwenye mahindi, kila kwa watoto, kila kwenye tangawizi, kila utakachonipatia, sehemu ya 10 nitakutolea. Mama, ubarikiwe sana kwa kusema amina. Barikiwa sana. Akamchukua Mungu akawa wake, akaweka naye maagano. Akamwambia, ni manje tu kanishike. Kama umenibariki, najua huko unakoenda hutaniacha. Sasa tuwekeane maagano. Yakobo anaenda anapata watoto, anaporudi sasa anakuja anafanya na kutimiza nadhiri. Na Mungu sasa akambariki, akampatia mifugo, akampatia kila kitu, kila alichokihitaji, mke akapewa mzuri na watoto hivyo akafurahi, anarudi. Yakobo akatimiza nadhiri yake kwa Mungu. Sikiliza. Katika maisha ya Ukristo usifikirie ya kwamba utaenda tu hivyo hivyo tu, uende tu hivyo hivyo, ufike tu, ufike. Yaani mambo yaishe hivyo. Halo? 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 Pale ambapo unataka kuweka Wako lazima patakuwa na changamoto, patakuwa na majaribu, patakuwa na husuda, patakuwa na chuki. Sikiliza, Yakobo anataka mke mzuri, anataka atimize baraka ambazo Mungu amempatia, lakini Yakobo, mjomba wake Labani akaanza kumtengenezea mazembe, makombere. Kumbe makombere hayajaanza leo eh? Halo, kumbe makombere hayajaanza nini? Hayajaanza leo. Kumbe hata Agano la Kale kwa Labani yalikuwepo makombere. Akazungukwa tu hapo, akafanyiwa figisu, akapewa mke ambaye sio wa kwake, mtu aliyebarikiwa na Mungu. Haya, haka anaenda katika mifugo huko, katika anapoenda kuchunga makombere yanakuja. Wewe kwa nini kondoo wanazidi kuzaliana? Mbona unataka wachukue wote? Sasa tugawane, uchukue wa rangi hii na mimi nichukue wa rangi hii. Sikiliza nikwambie, hata ukitengeneza makombere katika kazi ya Mungu na watu waliobarikiwa, bado Mungu anaendelea kusimama nao. Wewe mama ulioko hapa na baba ulioko hapa, usikate tamaa, wekidhana na makombere. Na wakati mwingine yanafanywa na watu uliowaamini, uliowathamini, uliowajali, ambao unawaletea heshima. Unajua kuolewa binti yako ni kitu cha heshima sana, yaani sana, alafu unaleta makombere kwa mkwe wako. Kuna watu wako hapa kanisani, kazi yao tu ni kukwamisha kazi ya Mungu, kwa sababu tu mioyo yao haipo kwenye kazi ya Mungu, wanaingiza makombere. Halo? Oh, anajisikia oh, mhalatea, unajua nini? Unajua sasa tumfanyie hivi makombere. Wale wote wanaomsubiri Yesu anapokuja mara ya pili hawatakubali kuruhusu makombere yawe sehemu ya maisha yao. Hautaruhusu. Oh jamani, tunataka tununue vyombo, tunataka tupandishe hadi kanisa letu liwe zuri la kuvutia. Kombere. Au unajua hiyo pesa hizo twende Yahoo. Alafu kwa vibaraza la chini chini, mchungaji ukija ukishtukia na wazee ukija ukishtukia, wajamaa wameshamaliza kila kitu. Ngoni kwa hogati. Yakobo akafanyiwa hiyo figisu. Yeye akasimama mara akamwambia, simenichezee, hamna shida. Bado Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bado yupo, si ni hivyo? Si ni hiyo miaka 7 tu mimi napambana. Wale wote wanaosimama imara kwa Kristo wanaposubiri anapokuja mara ya pili, magonjwa, shida, taabu, njaa zinapowatishia amani, watasimama na Mungu. Maana alishawabariki, mkono wake uko juu yao. Sikiliza nikwambie, kitendo cha wewe kuzaliwa na kuitwa Mwadventista Msabato, umezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, unapaswa kusimama kifua wazi kutamba ya kwamba niko pamoja na Mungu katika haya maisha. Wasikutishie. Wasifanye nini? Wasikutishie. Yaani na makombere yao wasikutishie. Sasa bahati mbaya wakamuingiza pastor, wakamuingiza Yakobo katika ndoa ya mitara. Mtu na nani? Dhambi ya makombere haitakuacha. Haikuachi. Yaani haikuachi salama hiyo. Haikuachi salama. Watu wa Bushunju nawatia moyo. Kama kuna watu wanaotengeneza makombere wayashindwe kwa jina la Yesu. Inawatafuna watoto wenu vizazi na vizazi, kisa makombere. Halo? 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 Hatuwezi kumsubiri Yesu Kristo anayekuja mara ya pili alafu na makombere. Yaani hiyo roho nayo ameongoza ya leo tukomalie na makombere tu. Mnafiki. Yaani mnajadili jambo hapo mnafikiria mmefunga vizuri, akizunguka nyuma. Hey. Akizunguka nyuma hivi, pastor. Ah, umeshakula ngwala. Oh, tuna ng'ombe ngapi hizo? Alafu tunakutia moyo mkuu wa kambi, wale ng'ombe wafanikiwe kwa jina la Yesu. Wasije wakakupiga kombere. Na washindwe kwa jina la Yesu. Na kwa sababu mlishaweka agano na Mungu wenu, litafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Shida ikaanza, vita vikaanza. Sasa watu wanaotengeneza makombere katika kazi ya Mungu, sikiliza, hawachwagi salama. Sikiliza pastor, unajua alichokifanya leo ni nini? Ni kumzalia tu Yakobo watoto ili apendwe. Kuna watu Watakuja na maneno tu ya kuchonganisha yetu, yani wanajipendekeza kwako tu, anafanya kakitu fulani, anafanya kakitu fulani, tu mpende tu, mpende tu, mpende tu, umpende. Sikiliza nikwambie, kama upendo wa huyo mtu hauko kwako, hata upambane vipi, haupo tu. Yaani hata na kuzaliwa watoto wote hao Yakobo, upendo wako uko kwa Lea. Hata kama tumbo limefungwa, uko kwa Raheli. Halo? Halo? Sasa shida iliyokuja kwa Raheli ni hii. Hakujua kwamba bado anapendwa. Hakujua kwamba bado anapendwa. Naye akaamua tena naye na kuuza nafasi yake ya mke apendwe kwa kutoa mjakazi wake. Kuna Wakristo na wasafiri wako wa kwenda mbinguni wako hapa, hawajui ya kwamba wamefiliwa na Yesu pale msalabani, wanapendwa kwa kiwango cha hali ya juu. Wako tu hapo na wenyewe wanauza uzaliwa wao wa kwanza. Wanauza, uza kabisa. Anaitwa kanisani haji. Jamani, zaka na sadaka hatoi. Hajui ya kwamba yeye ni mzaliwa nini? Hajui ya kwamba yeye anapendwa na Mungu tangia kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Anauza tu, hebu chukua na huyu. Pastor ametukumbusha kitu hapa kwenye wakili. Ukitaka kubarikiwa na kufanikiwa ni wewe kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya matoleo. Halo? Kwa njia ya matoleo. Yaani wewe ukitaka tu basi mambo yako yaende. Kwa njia ya matoleo, hiyo ndio password. Na Yakobo analijua hilo, anamwambia Mungu, kwa sababu tumekubaliana katika hilo, ninaweka ahadi yangu na nadhiri yangu kwa ili mambo yangu yanyooke. Na yeye alipotambua alishikilia hapo hapo. Akashikilia hapo hapo. Jioni ya leo wewe unapendwa na Baba wa mbinguni kwa kiwango cha hali ya juu kupitiliza. Tumejichanganya, tukauza nafasi zetu, tukaachia baraka zetu, tukaachia password tulizopewa, tukaachia mioyo yetu ikaenda kwa shetani. Hata wakati tunapendwa hatujui ya kwamba tunapendwa. Yaani hata hiyo fursa tu ya Mungu ya kukupatia makambi 26, kukaa hapa, kusikiliza nyimbo, kubarikiwa, maombi, ni upendo wa Mungu maishani mwako. Anachokitaka kwako ni moyo wako tu umpatie. Na wale wote wanaopeleka mioyo yao kwa Mungu, wanapomkabidhi Mungu, wanaposikia sauti ya yule anayempenda, wanaitika kwa haraka. Wanaitika kwa haraka. Hawatafanya wanavyotaka wao, watafanya jinsi ambavyo yule waliyemkabidhi moyo wao anavyotaka. Kwa mfano, Yakobo kwa sababu alimpenda Lea, kutumika miaka 14 haikuwa shida kwake. Alifanya kila linalowezekana ili ampate nani? Umefanya nini ili umpe Mungu moyo wako? Umeweka nadhiri gani na Mungu wako ili yale ambayo anakuambia ayatimize maishani mwako? Umefanya nini? Mwanakambi ulioko hapo, umefanya nini? Umefanya nini? Peleka moyo wako kwa Mungu. Peleka moyo wako kwa nani? Ukipeleka moyo wako kwa Mungu, hakuna sauti yoyote ya Mungu inayokuita kwa ajili ya kazi yake, inayokuita kwa ajili ya utume, inayokuita kwa ajili ya familia yako, utakayoacha kuisikia na kuitikia kwa wakati. Yaani hata ukiambiwa sasa hivi ni kukimbia kupanda huu mlima hapa kwa ajili ya Mungu, utakimbia. Yaani ukiambiwa kwamba jamani, tuna sadaka ya shukrani, unaitika tu. Yaani ukiambiwa jamani tuna sadaka sijui ujenzi, unaitika tu. Ukiambiwa jamani tunataka tukarabati kanisa rangi hii tupige, unaitika. Maana moyo wako uko kwa nani? Moyo wa Yakobo ulijaa kwa Lea. Yaani hata alipoambiwa nini hakusikia. Hata alipopewa watoto wa kutosha hao wote eti sijui wataniletea heshima, si kuangalia hilo. Mimi ninaangalia moyo wangu uko kwa Lea, kwa Raheli. Moyo wangu uko kwa Raheli, huyu ndiye ninayempenda. Moyo wako ukiwa kwa Mungu, mambo ni raha.
Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutaweka nadhiri zetu kwa Mungu, na pasta ametukumbusha kitu cha pekee cha kuweka maagano na nani? Nasikiliza nikwambie, ni katika fungu hili kuna watu wanapiga kelele wanasema hivi, kwani sadaka, zaka na sadaka sinaweza kutoa popote? Halo? Oh, mimi niko huko, mimi ni mshirika, naweza kutoa popote. Sikiliza, sadaka inatolewa pale ulipoweka agano na Mungu wako. Halo? Sadaka inatolewa pale ulipoweka agano na nani? Yakobo anamwambia Mungu, hapa nimejua ya kwamba Mungu yuko hapa, hapa nimeshajua sasa. Sasa kwa sababu ni Mungu, katika sehemu hii itaitwa nyumba ya Mungu, na hapa nitakuletea fungu la ngapi? Hapeleki kwingine kokote kule, pale alipoweka agano lake na nani? Na vijana wenu wako huko mjini, wameenda huko, wameacha ushirika hapa, zaka wanatolea huko wanakojua wenyewe. Ni wakati wa kuambia wazilete pale walipoweka agano na Mungu wao. Waliapa hapa kwenye viapo vile, tunaahidi kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka. Wakasema tuko tayari na kwa ushawishi wetu wenyewe. Ila sasa hivi mnajua wenyewe wanakozipelekea, na wanawadanganya wazazi kwamba jamani, huko tuliko tunatoa, kumbe hawatoi. Kumbe wafanye nini? Hii si kazi rahisi. Wakati nuru ya kimbingu inapokuwa inaangazia moyo kwa uweza na uwazi usio wa kawaida, ubinafsi wa kitabia hulegeza mkono wa mtu yule anayetimiza nuru ile aliyopewa na Mungu. Ubinafsi unalegeza mkono wa utoaji. Mtu yeyote asidhanie kwamba kwa kutimiza ahadi yake itakuwa ni rahisi. Shetani anaweka upinzani mkubwa. Inatupasa tuwe majasiri katika kutimiza nadhiri zetu. Pastor ametukumbusha Jumamosi tutakuwa na sadaka nzuri ya kuweka ahadi na Mungu wetu, ya kuweka agano na Mungu wetu. Makambi yajayo afanye jambo la kubwa katika maisha yetu. Dhamiria kwa makusudi makubwa sana kufanya hivyo kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoenda kuomba na kuhitimisha, ondoka na hili ukitafakari kwa kina ni jinsi gani ambavyo utaweka moyo wako kwa Mungu kwa nadhiri na ahadi ya Mungu alivyokutendea makubwa katika maisha yako kwa utukufu wa jina lake. Mungu awabariki. Pastor Kihoko, njoo utubariki kwa ombi.
Tunaweza tukasimama tukasogea hapa. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu umefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Na sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii.
Damu yake nitoke dhambini. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tumekubali kuitika sauti yako tena jioni ya leo. Tumesikia ukizungumza nasi, tumesikia ukitukumbusha kwamba mioyo yetu iko wapi, tumewekeza wapi. Swali gumu ambalo linahitaji majibu ya kutafakari kwa kina. Sasa kwa sababu umetupatia muda huu na mchungaji Japhet ametukumbusha jioni ya leo, ninakusihi kwa namna ya pekee Roho wako Mtakatifu atusaidie kutafakari katika mianzo hii ya kambi ya kwamba mioyo yetu tumewekeza wapi. Kuna wakati tumetembea tu hivyo hivyo tukajisahau, tukasahau hata sisi ni nani, lakini tukasahau ya kwamba wewe ulifanya agano na sisi. Baba wa mbinguni, ninakusihi kwa namna ya pekee jioni ya leo, endelea kutusaidia kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Hao ambao wamevumilia mpaka mwisho, muda ukiwa umeenda sana, lakini bado wapo. Baba wa mbinguni, ninaomba uendelee kuwabariki.
Amen.
Hata wale ambao wamekwenda pengine kwa sababu ya umbali wa kule wanapoishi, ninakusihi nao pia wabariki. Lakini tunakushukuru sana kwa kambi la siku ya leo. Asante kwa utulivu uliotupatia. Asante kwa neno lako ambalo tumejifunza. Asante kwa nyimbo zilizoimbwa. Asante kwa sadaka zilizotolewa. Asante kwa huduma zote zilizofanyika katika Jumatatu ya leo. Pokea ibada yetu yote, na wewe Mungu ututendee sawasawa na mapenzi yako. Sasa jioni ya leo, inawezekana katikati ya mkutano huu yuko mama fulani ambaye anapita kwenye wakati mgumu, wakati mgumu katika ndoa yake. Baba wa mbinguni, wakati mgumu kwa magonjwa. Tafadhali Yesu, ikiwa yuko mtu hapa wa kiume, wa kike, mtoto ambaye anapitia wakati fulani mgumu kabisa, haufai kueleza tena, mwingine anawaza nipate nafasi nizungumze na wachungaji kwenye makambi. Ninaomba Yesu, kabla hajazungumza nasi katika makambi haya, mshughulikie na umponye katika jina la Yesu. Asante kwa sababu hili kambi kuna mtu mmoja utamtendea jambo kubwa na litabaki kuwa ushuhuda katika maisha yake. Ninakusihi sana, endelea kutubariki. Hata hivyo tunaelewa hizi sauti zinaenda mbali, zinafika kule kwenye biashara, kule shambani, kwenye majumba ya watu. Kuna mtu yuko nyumbani, mwingine barabarani, mwingine amefuatilia toka asubuhi na moyo wake umeguswa. Kuna jambo linamsumbua, mwingine ni tabia fulani amepambana nayo, anashindwa kuacha, lakini kwa sababu ya sauti hizi ambazo ni sauti zimesikika zikikuwakilisha wewe katika makambi haya, za nyimbo, za mafundisho na mahubiri, kupitia siku hii ya leo, kama kuna mtu wako yuko mahali fulani na yeye amekuomba na amedhamiria ndani ya moyo wake, Baba, inaomba umpatie ushindi katika jina la Yesu. Na ikiwezekana tupate ushuhuda katika haya makambi kwamba mimi nilikuwa siji pale, ninasikiliza tu kwa mbali, lakini moyo wangu umeguswa, jambo langu limeguswa. Na mwisho, sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunaondoka sasa, tunaahirisha vipindi vya jioni ya leo, tupatie tena siku ya kesho. Kama ambavyo umekuwa nasi leo, kuwa nasi tena kesho. Kila mmoja tupatie usiku mwema, tuendelee kutafakari ukuu wako. Asubuhi tulete hapa kwa wakati, tuendelee kusikia.